Akitoa taarifa ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko Stefano Ndaki Muhuri amesema halmashauri hiyo imejipanga kuhakikisha inaongeza usimamizi katika ukusanyaji wa mapato ili serikali iweze kuwahudumia wananchi mahitaji yao.
Kwa kifupi tu kwamba halmashauri ya wilaya ya Kakonko tulipokea bilioni 1 na milioni 457 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya mbili ambazo zote tumezijenga zimekamilika kwa asilimia 100 pamoja na ujenzi wa madarasa mbalimbali. Wananchi kwanza tunaendelea kuwashukuru kwa namna ambavyo wanajitoa kushiriki kwenye shughuli za maendeleo, lakini wito wetu ni kwamba waendelee kujitoa zaidi ili tuwe na matokeo makubwa kwenye fedha kidogo tunayoipata ifanye mambo makubwa zaidi. Lakini pia miundombinu hii ambayo inajengwa na serikali tuiendelee kuitunza, hiyo ni ya kwao, wasione kama ni ya serikali.
Akiweka jiwe la msingi katika shule mpya ya Nyanzuki, mbunge wa jimbo la Buyungu Alois John Kamamba amesema ameridhishwa na usimamizi wa fedha zinazotolewa na serikali katika jimbo hilo, huku baadhi ya wananchi wakipongeza serikali kwa kuamua kuwapunguzia mzigo wa kuchangia fedha kwa ajili ya kujenga vyumba vipya vya madarasa.
Kwangu mimi katika siku ambazo niliwahi kufurahi ni pamoja na siku ya leo ambapo naona shule mpya nzuri ambazo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tunazifungua, na mimi nimepewa hadhi ya kufungua shule. Sijawahi kufungua, lakini leo nimepewa hadhi ya kufungua shule. Yote hii namrudishia heshima na shukurani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha nyingi ambazo ameweza kutuletea, ambapo miongoni mwake shule mojawapo ni hii.
Jina langu ni Helena Magendero Kasuguru. Tunamshukuru serikali ya Samia Suluhu kwa sababu anatusaidia mchango wa kujenga madarasa. Zamani tulikuwa tunatoa pesa kwa kupitia faini aliyokuwa anatufuatia wanamgambo, wanatutumia wanamgambo, tunatoa mchango wa kujenga madarasa.
Katika hafla hiyo, baadhi ya wanafunzi wanaeleza sababu zilizokuwa zinachangia kushuka kwa kiwango cha taaluma katika wilaya hiyo.
Majina naitwa Hashi Masali, mwanafunzi wa shule ya msingi Bukiriro, nasoma darasa la 5. Naishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutujengea madarasa yetu. Mwanzo tulikuwa tunasomea chini ya miti na tulikuwa tunaandikia chini.
Naitwa Obadia Nation Seoma, napatikana katika kijiji cha Bukiriro. Mimi ni mwanafunzi wa darasa la 6, na tunaahidi sisi wenyewe kwa midomo yetu na kwa moyo wetu wote kwamba tutazidi kusoma kwa bidii ili kupandisha ufaulu wetu na taaluma yetu katika shule hii ya Bukiriro, na tutahakikisha kuwa sisi ni wa kwanza katika kata hii ya Kakonko, kata hii ya Kigwanumbu na mkoa huu wa Kigoma.
Kutoka hapa wilayani Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni Pasco Musa, Star TV.